Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Umoja wa Mataifa unaonya huenda mlipuko wa korona ukaleta athari kubwa katika kambi za watu waliobaki bila makazi kaskazini magharibi mwa Syria. Sekta mbalimbali za kadiria hasara kutokana na hatua za tahadhari zilizochukuliwa kukabiliana na ugonjwa wa korona.
Sensitize the masses to sanitize. Keep a social distance and quarantine.
Na mwanamuziki ambaye pia ni mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda, Bobi Wine, azindua wimbo wa kuhamasisha watu kujikinga dhidi ya korona. Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Na tunaendelea na kukupa taarifa kuhusu yanayojiri kote duniani kuhusu ugonjwa wa korona. Idadi ya watu wenye maambukizi ya virusi hivyo imezidi nusu milioni. Bara Ulaya bado ni kitovu cha mlipuko, huku idadi ya waliofariki duniani nchini Italia ikiendelea kuongezeka. Hadi sasa imefikia zaidi ya watu 8,000. Na nchini Uhispania idadi ya waliofariki sasa inakaribia watu 5,000. Mamlaka zinasema zaidi ya watu 4,000 kati ya 64,000 walioambukizwa wako katika hali mahututi. Miongoni mwa waliofariki dunia hivi karibuni ni kijana wa umri wa miaka 15. Wakati huo huo, Uingereza, Waziri Mkuu Boris Johnson amepatikana kuwa na virusi vya korona. Amethibitisha hilo kupitia mtandao wa Twitter kuwa ameonyesha kuwa na dalili za ugonjwa na kwa sasa anajitenga katika makazi yake rasmi jijini London. Amesema ataendelea kuongoza shughuli za udhibiti wa janga hili.
Hi folks, I want to bring you up to speed with something that's happened today, which is that I've developed mild symptoms of the coronavirus, that's to say
Nataka kuwapa ujumbe kuhusu jambo lililotokea hii leo, na ni kwamba nina dalili ya kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Hali ya joto ya mwili wangu ni ya juu na pia nina kikohozi. Kwa ushauri wa afisa mkuu wa matibabu, nimefanyiwa vipimo na nimepatikana na virusi hivyo.
and on the advice of the chief medical officer, I've that has come out positive.
Kwa hivyo ninafanya kazi kutoka nyumbani na pia ninajitenga.
So I am working from home. I'm self.
Na huko Mashariki ya Kati kumekuwa na onyo kali kutoka kwa madaktari, wafanyakazi wa afya na Umoja wa Mataifa kuwa kambi za watu waliokosa makazi kaskazini magharibi mwa Syria zinaweza kuathiriwa vibaya na mlipuko wa virusi vya korona. Karibu watu milioni 1 wameyakimbia makazi yao tangu mwezi Disemba wakati utawala wa Syria ulipoanzisha mashambulio kuudhibiti tena mji wa Idlib, jimbo la mwisho linaloshikiliwa na upinzani. Mpaka sasa hakuna maambukizi yaliyothibitishwa. Taarifa hii inasimuliwa na Zawadi Machibya. Tunakutahadharisha, baadhi ya picha katika taarifa hii zinafadhaisha.
Wakijipanga kupambana na vita mpya nchini Syria. Wakati huu ni vita dhidi ya muuaji asiyeonekana COVID-19. Wanaojitolea kutoka shirika la The White Helmet Civil Defense Volunteers wanafahamika kwa kutafuta walioponea chupu chupu baada ya mashambulizi ya anga. Sasa wanatumai kuokoa maisha ya watu kwa kutumia dawa za kupuliza. Lakini piga picha wakijaribu kuzuia virusi visiingie katika kambi hii, eneo linaloweza kuzalisha ugonjwa zaidi.
8 سنين مبين الولد.
Kwa hiyo watoto wa Syria iliyo vitani kwa muda mrefu kama Hana na kaka yake Mahmud wanakabiliwa na hatari mpya. Tayari wamekuwa wakikimbia kuokoa maisha yao mara nyingi tu. Sasa mama yao Bilal ana hofu kuwa pamoja na wengine waliokosa makazi wanaweza kuwa hatarini zaidi kwa maambukizi ya virusi vya korona.
والله في احتمال كبير، في احتمال كبير، نسبة كبيرة على يعني اللي سمعنا فيه وطرق انتشاره انه في تعرض، لازم يتعرض المخيمات لهالشيء هذا، ان شاء الله الله بيبعدوا عنا، بس متخوفين انه من خطر انتشاره بالمخيمات، لأن نحن هون عندنا ازدحام كبير، تعامل.
Kutokana na tuliyasikia jinsi unavyosambaa, makambi lazima yataathirika. Tunatumai Mungu auondolee mbali nasi. Tuna wasiwasi unaweza kusambaa kwa sababu kambi zimejaa watu na ni vigumu kuchukua tahadhari. Unaweza kusafisha hema lako, lakini sio nje.
Hadi kufikia wiki hii hakukuwa na kupimwa korona Idlib. Walipata vifaa vya kupimia kwa mara ya kwanza Jumatano hii. Hadi sasa vipimo vyote havijaonyesha maambukizi yoyote. Ni maabara moja ndio inayofanya upimaji wote. Madaktari wa Idlib tayari walikwishaelemewa kabla, kitu ambacho tumekishuhudia mwezi huu. Wanapambana kuokoa maisha ya kila mtu. Lakini hospitali zimekuwa zikipigwa mabomu mara kwa mara na Syria na washirika wake. Zina upungufu wa wafanyakazi, dawa na vifaa. Hapa ni kidokezo tu cha wale walio hatarini. Wamenaswa karibu na mpaka wa Uturuki, wamejazana pamoja. Kuna matumaini gani ya kukaa mbali mbali kwa mita 2 hapa?
Kwa sasa mapigano yamesitishwa Idlib, lakini ikiwa virusi vitaipiga Idlib, janga lake litakuwa la kutisha. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Marekani imetangaza kitita cha dola milioni 15 kwa yeyote atakayetoa taarifa za kufanikiwa kukamatwa kwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Wanasema ana hatia ya kujihusisha na ugaidi wa mihadarati na amepeleka dawa za cocaine nchini Marekani pamoja na kutumia mihadarati kwa lengo la kulemaza afya za Wamarekani. Volkano nchini Indonesia imelipuka. Hii ni mara ya pili mwezi huu kwa mlima Merapi ulioko katika kisiwa cha Java kulipuka, ingawa hakuna taarifa za uharibifu. Kabla ya mwezi huu, mlipuko wake wa awali ulitokea miaka 10 iliyopita. Zaidi ya watu 300 walifariki dunia wakati huo. Japan imeonya kuwa watu wengi wataambukizwa baada ya idadi ya wagonjwa kuongezeka mjini Tokyo. Nchi hiyo imepiga marufuku watu kutoka Ulaya kuingia nchini humo, na serikali imeunda kikosi kazi kitakachoangalia uwezekano wa kutangaza hali ya dharura, ingawa Tokyo imesema hakuna mipango ya kufanya hivyo kwa sasa. Huko nchini Kenya, athari za uchumi zinazosababishwa na ugonjwa wa korona zinaendelea kushuhudiwa, hasa katika sekta ya usafiri, burudani na utalii. Tayari baadhi ya wafanyakazi wamepoteza ajira zao. Serikali ya Kenya imetangaza hatua za kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo, zikiwemo kusitishwa kwa safari za ndege kutoka nje pamoja na kuwataka watu kufanya kazi kutoka nyumbani. Hii hapa taarifa ya Masi Juma kutoka Nairobi.
Utulivu usio wa kawaida katika hoteli ya Villa Rosa Kempinski, mojawapo ya hoteli kubwa na za kifahari mjini Nairobi. Kwa kawaida eneo hili la mapokezi ambalo pia lina mgahawa huwa limejaa wageni. Huwa kuna watalii wakistarehe, wafanyabiashara wakifanya mikutano yao, lakini leo mambo ni tofauti. Hakuna hata mgeni mmoja hapa. Hoteli hii yenye orofa 10 ina vyumba 200 na kwa kawaida vyumba hivyo huwa vina idadi kubwa ya wageni. Lakini hali imebadilika na inaendelea kuzorota kadri idadi ya watu wanavyoendelea kuthibitishwa kuwa na ugonjwa wa virusi vya korona.
Today we have 10 guests.
Leo tuna wageni 10.
In a normal circumstance, in March we have 80 guests.
Kawaida huwa tuna takriban wageni 180 ambayo ni asilimia 75 au 80.
That means we run around average 70-75% occupancy.
Sasa tuna wageni asilimia 6 tu.
Today we have 6%.
Katika kipindi cha siku 5, asilimia 90 ya wageni walituarifu kuwa hawaji mwezi Machi.
90% of my occupancy on the booking in March was waived up from cancellation.
Asilimia 98 ya wageni tuliotarajia mwezi Aprili pia wameahirisha.
In 1 week, we received cancelled 98% of all the booking, over 90% of the booking of the same day.
Hili ndiyo janga kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu vita vya pili vya dunia.
In April, we received a cancellation most of the booking. This is the biggest crisis ever after the World War, Second World War.
Huku zaidi ya mataifa 70 yakifunga mipaka yake na kampuni za safari za ndege zikisimamisha safari za kimataifa, biashara zinazotegemea usafiri na utalii zimelazimika kuwasimamisha kazi wafanyikazi wengi, huku baadhi wakilipwa asilimia kidogo tu ya mshahara wao na wengine wengi wakienda mapumzikoni bila mishahara hadi hali itakapobadilika. Hali hii imeathiri sio tu biashara kubwa, lakini pia biashara ndogo ndogo. Migahawa ya kawaida kote jijini Nairobi imezidi kushuhudia wageni wachache kila siku.
Sasa hivi tunachokifanya ni robo ya kile sisi hukifanya kwa kawaida. Haya yametuathiri sana, hata tunawahimiza kwamba wasiogope, tunaweza kuwafikishia chakula ofisini.
Nchini Kenya, sekta ya jua kali ambayo hujumuisha biashara ndogo ndogo huchangia asilimia 83 ya ajira. Wataalamu wa masuala ya uchumi wanasema watakaoathirika zaidi ni watu wanaotegemea mfumo huo wa uchumi ambao hulipwa baada ya siku kukamilika na sio mwisho wa mwezi, kwani wengi ni maskini na hawana hata huduma za bima za afya.
My biggest fear is if the government does not come up with a direct emergency cash transfer kitty, first people will start going hungry.
Wasiwasi wangu mkubwa ni kwamba ikiwa serikali haitatoa usaidizi wa dharura wa kifedha, watu watajipata katika hali ya njaa na tutashuhudia mageuzi ya kijamii.
We might even have social revolutions. Obviously, people in the farms are better off, but people in the cities where you have to buy food will be in a bigger, bigger mess.
Ni wazi watu walio mashambani wako katika hali nzuri zaidi, lakini mjini mtu analazimika kununua chakula na dawa.
Access to medicine. We have to really put him at the center of this solution.
Itakuwa ni vurugu.
Even insecurity can be a major, major, major issue if we don't address that particular segment of the economy.
Lazima kuwafikiria watu kupata suluhu yoyote inayofaa.
Huku idadi kubwa ya watu ikikaa nyumbani kama mojawapo ya mbinu za kupambana na maambukizi ya korona, Biashara nyingi zitaendelea kuathirika na uwezo wa kiuchumi wa wananchi wengi wanaotegemea biashara hizo kudidimia. Masi Juma, BBC, Nairobi.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Wazir Khamsin. Habari kuu usiku huu. Madaktari wa wafanyakazi wa mashirika ya kutoa msaada na Umoja wa Mataifa wameendelea kuonya kuwa kambi zilizo kaskazini magharibi mwa Syria zinaweza kuwa hatarini zaidi kutokana na ugonjwa wa korona. Katika eneo hilo, wataalamu wa kiafya wanadai watu zaidi ya 100,000 wanaweza kufariki dunia kama huduma za afya hazitowafikia kwa haraka. Ugonjwa wa korona umeendelea kuathiri uchumi hasa katika sekta ya usafiri na burudani. Baadhi ya wafanyakazi wamepoteza ajira zao. Katika juhudi za kukabiliana na janga hili, serikali ya Kenya imetangaza hatua za kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo, ikiwemo kusitishwa kwa safari za ndege kutoka nje pamoja na kuwataka watu kufanya kazi kutoka nyumbani. Na tukisalia huko huko nchini Kenya, hebu tufahamu yaliyojiri hasa katika siku ya kwanza ya utekelezaji wa marufuku ya kutotoka nje kuanzia saa 1 usiku hadi saa 11 alfajiri. Hii hapa taarifa ya Victor Kenani akiwa Nairobi.
Ni masaa machache tu kabla ya amri ya kutotoka nje kuanza kutekelezwa hapa nchini Kenya. Na Wakenya wengi wamekuwa wakijaribu kuondoka haswa katikati mwa mji. Barabara hii kwa kawaida ingekuwa na msongamano wa magari, lakini sasa hamna watu, wote wakijaribu kuhakikisha wako nyumbani kabla ya saa 1 wakati agizo hilo litaanza kutekelezwa. Tayari vikosi vya usalama vimeelezewa kwamba watakuja ili kuhakikisha kwamba raia hawako nje. Nimezungumza na baadhi yao wakisema kwamba wengine wananielezea kwamba itabidi wakuwe nyumbani kwani wanaogopa vyombo vya usalama.
Leo mtu asijaribu by saa 1. Mimi nimetoka kazi, nimetoka mapema naenda kwa nyumba, kwa sababu leo ukipatikana nje by saa 1 kiboko ile utapata itakuwa kiboko mbaya.
Mimi nimejipanga tu kujifinyiria. Hata saa hii mimi nauzanga vikoi, hata saa hii nimetoka kuuza tu matunda ili nipate tu chakula ya jioni, ndio niende kwa nyumba ili nisichapwe, kwa sababu hata kuchoka ile nimechoka, nikiweza kuchapwa mimi hata siwezi amka tena.
Hata hivyo, katika maduka ya rejareja na maduka ya jumla, Wakenya wengine wamekuwa wakifurika huko kujaribu kununua vyakula, unga na mambo kama yale na kupeleka nyumbani, kwani hawajui hali hii itaendelea mpaka lini. Hata hivyo, maduka mengi yamesalia kufungwa huku Wakenya wakishindwa nini kitafuatia baada ya hapa. Kulingana na Wizara ya Afya nchini Kenya, tayari watu 31 wamepatikana wameambukizwa virusi vya COVID-19 huku kifo kimoja kikiwa kimeripotiwa. Victor Kenani, BBC, Nairobi.
Nchi za Afrika zimeonyesha juhudi kubwa za kupambana na kusambaa kwa virusi vya korona. Idadi ya maambukizi katika bara hili lenye mataifa 54 bado ni ndogo sana, ikiwa na maambukizi 2700 katika nchi kama 46 hivi. Kuna hofu kubwa kuwa idadi inaweza kuongezeka kwa kasi sana kwa sababu ya mikusanyiko ya watu wengi na huduma za afya kutokuwa na kiwango kizuri. Watu wawili wamefariki dunia nchini Afrika Kusini wakati marufuku ya kutotoka nje ilipoanza kutekelezwa siku ya Alhamis. Na sasa tunaungana na mwandishi wetu Sammy Awami ambaye yuko Dar es Salaam, atufahamishe zaidi kuhusu hali ilivyo kwa sasa barani Afrika. Sami, siku ya pili ya kutotoka nje Afrika Kusini, hali iko vipi kwa sasa?
Hali ya Afrika Kusini ilivyo hivi sasa ni kwamba maofisa wa usalama, polisi, lakini pamoja na wanajeshi wamekuwa wakizunguka mitaani kujaribu kuwalazimisha watu wabaki nyumbani. Sasa pamekuwepo na mivutano ya hapa na pale kwa sababu watu wengi kula yao ya siku, mahitaji yao ya siku yanategemea sana kwao kuwa barabarani, kuuza bidhaa zao, kununua na vitu kama hivi hapo. Sasa unapowakataza kwamba wasizunguke mtaani, maanake inakuwa swala la kupima ni nakula nini au inakuwaje kwa mahitaji ya siku. Lakini hali hiyo imeonekana pia hata Kenya. Tumesikia taarifa hapo kutoka kwa Victor Kenani ambaye alisema leo, kuanzia leo saa 1 jioni, basi watu watakiwa kukaa ndani, maanake ndio muda wa mwisho kutembea.
Sasa baada ya taarifa hiyo tumesikia hapa na sasa taarifa zinasambata kwenye mitandao ya kijamii, video zinaonyesha jinsi gani ambavyo askari polisi wamekuwa wakikabiliana na wananchi kwa kuwapiga na kuwatawanyisha kuhakikisha kwamba wanarudi nyumbani, kitu ambacho kwa kweli kimeibua makemeo mengi sana katika mitandao ya kijamii na kusema sasa watu kwamba pamoja na katazo hili la kusaidia maambukizi yasisambae, kunaonekana kuna kiasi fulani cha uvunjwaji wa haki za binadamu.
Naam, Sami, naam, umezungumzia kuhusu hiyo taarifa ya Kenya. Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria amewaomba raia wake wasiwe na hofu kuhusu virusi vya korona. Hili linasaidia kuondoa wasiwasi.
Hichi ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa na watu wengi, kwa sababu ni viongozi ndivyo wanahitaji kuwatuliza watu, lakini unaposikia ndugu amepata maambukizi haya, unaposikia taarifa kutoka nchi zingine ambazo zimetangulia kupata maambukizi haya, watu wakifa watu wakifariki kwa idadi kubwa, kwa kweli inakuwa ni ngumu kidogo kuwatuliza watu, lakini kama wajibu wa kiongozi ni muhimu kuendelea kuwatuliza watu wakabaki hivyo. Lakini kinachotia moyo mpaka hivi sasa hasa kwa bara la Afrika ni kwamba idadi ya maambukizi na idadi ya vifo imekuwa iko chini ukilinganisha na nchi zingine kama vile Italy labda au hata Marekani au Uingereza, pamoja na jinsi ambavyo ilivyokuwa nchi ya China pia.
Ni mwandishi wetu Sammy Awami akiwa Dar es Salaam. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Wazir Khamsin. Jambo linalotawala mawazo ya watu kwa sasa ni lini chanjo dhidi ya COVID-19 itapatikana. Kwa sasa hakuna dawa ya ugonjwa huu na wataalamu wameonya inaweza kuchukua hadi mwaka mmoja kupata tiba. BBC ilitembelea maabara moja nchini Uingereza kufahamu hali iko namna gani. Hii hapa taarifa ya Chama Omar Matata na maelezo zaidi.
Katika kituo hiki cha karantini mashariki mwa jiji la London, daktari anachunguza watu walioambukizwa kirusi kinachotatiza mtu kupumua. Wamepata kirusi hichi kwa kupenda, wao wamejitolea kwa kulipwa fedha, ambapo watafanyiwa majaribio ya dawa na kuchanjwa dawa hizo. Mpango ulivyo ni kuwa watu wengine waliojitolea hapa wataambukizwa virusi vya korona.
We will take healthy volunteers.
Tutawachukua watu waliojitolea wenye afya na tutawaambukiza aina fulani ya virusi kidogo vya korona, alafu tutafuatilia muda wa tiba ya ugonjwa wao na baadaye tutawaponyesha.
Huo unajulikana kama mfano wa maambukizi ya kudhibiti ya binadamu. Utapanua fahamu ya kisayansi ya virusi hivi. Waliojitolea watalipwa kiasi cha dola 3,500 na watawajibika kukaa ndani ya chumba kimoja kama hiki kwa wiki mbili.
Kwa hiyo hiki ni chumba cha watu wetu waliojitolea watakuwa wakikaa.
Hiki sio chumba kikubwa. Baadhi ya watu wanaona ugumu gani kukaa chumba cha ukubwa huu kwa wiki mbili.
Kwa baadhi ya watu ningesema kuna changamoto. Kwa hiyo tunafuata utaratibu mkali wa kuchunguza ili kuhakikisha kuwa wanafaa.
Inasaidia kufuatilia kwa haraka uendelezaji wa dawa za kupambana na virusi na chanjo. Kwa hiyo inaharakisha jitihada za kufahamu kama dawa hiyo itakuwa na thamani au hapana.
Dawa ya kuchanja inaelekea ndiyo jawabu tu kwa janga hili la dunia. Utafutaji wa jawabu hili umeunganisha pamoja jumuiya ya wanasayansi duniani kote.
Ni mapambano dhidi ya virusi hivi, sio dhidi ya wenyewe kwa wenyewe, na kuna jitihada kubwa ya kutengeneza dawa mpya ya kuchanja dhidi ya ugonjwa huu.
Na sasa tunashuhudia majukwaa kadhaa mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelezwa kwa muda wa miaka kadhaa, ghafla yakileta matunda na yakifanyiwa majaribio. Chama Omari Matata, BBC.
Msanii na mwanasiasa wa Uganda Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine ametoa wimbo mpya kuhusu hatari ya ugonjwa wa COVID-19.
Katika wimbo wake huo amehamasisha watu kuhusu taratibu za kujikinga na ugonjwa huo na kile ambacho watu wanapaswa kufanya katika kudhibiti. Amezungumza na BBC kuhusu nia na lengo la kurekodi wimbo huo na matumaini yake kwa taifa.
Sensitize the masses to sanitize. Keep a social distance and quarantine.
My name is Kyagulanyi Ssentamu,
Jina langu ni Kyagulanyi Ssentamu, maarufu kama Bobi Wine. Mimi ni mwimbaji, mwanaharakati na mbunge nchini Uganda. Nilikuwa nazungumza na Nguyen Lee, tukaona ni wakati wa kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo tuliandika wimbo kuhusu virusi vya korona.
and so we came up with this song against the coronavirus. I've seen the COVID-19 kill so many people in Europe, especially in Italy, but I worry even more when I imagine
Nimeona ugonjwa wa COVID-19 ukiua watu wengi Ulaya, haswa Italia, lakini nina wasiwasi nikifikiria Afrika, katika nchi kama Uganda ambapo huduma za afya ni duni, litakuwa janga.
in countries like Uganda where the healthcare it can be such a crisis. This pandemic is slowly but steadily redefining how we
Ugonjwa huu taratibu unaonyesha jinsi wanadamu tunavyotazamana. Hali hii ghafla imemkumbusha kila mtu kwamba sisi sote ni wanadamu na ni wadhaifu.
it has all of a sudden reminded everybody that we are all human beings and we are all vulnerable.
Ni matumaini yangu kwamba wimbo huu, kama juhudi nyingine, utafikisha ujumbe duniani kote kwamba tuna wajibu mzito wa kuzuia maambukizi ya virusi hivi.
Play a fundamental role in stopping the spread of this virus.
Everybody must be alert.
The coronavirus is sweeping over mankind. Everybody must be alert. It's a global pandemic we can never take for granted. Kila mtu yebereremu.
Naam, ni Robert Kyagulanyi huyo, Bobi Wine, mwanamuziki na mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter pia unaweza kunitumia mimi ujumbe ama Twitter ya BBC. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu, kwa muhtasari, taarifa kuu usiku huu. Madaktari, wafanyakazi wa mashirika ya kutoa msaada na Umoja wa Mataifa wameendelea kuonya kuwa kambi zilizo kaskazini magharibi mwa Syria zinaweza kuwa hatarini zaidi kwa sababu ya ugonjwa wa virusi vya korona. Katika eneo hilo, wataalamu wa kiafya wanadai watu zaidi ya 100,000 wanaweza kufariki dunia kama vifaa vya kiafya visipofika haraka iwezekanavyo. Ugonjwa wa korona umeendelea kuathiri uchumi hasa katika sekta ya usafiri na burudani. Baadhi ya wafanyakazi wamepoteza ajira zao. Katika juhudi za kukabiliana na janga hili, serikali ya Kenya imetangaza hatua za kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huo, ikiwemo kusitishwa kwa safari za ndege kutoka nje. Na kwa habari hizi hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi wiki ijayo Jumatatu majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin, uwe na wikendi njema.